Yesu alipokamatwa tulikamatwa pamoja naye. Unatakiwa uelewe hivyo kwamba wewe ishu ya kukamatwa haipo tena, ulishakamatwa tayari. Sikiliza kidogo, sikiliza, ishu ya kukamatwa wewe isikutishe kwa sababu ulishakamatwa tayari. Alipoonewa ulionewa pamoja naye. Yaani akaonewa na wewe mkiwa pamoja naye ukaonewa pamoja naye, akakamatwa mkiwa pamoja naye, akapigwa mkiwa pamoja naye, akasurubishwa mkiwa pamoja naye. Ndiyo maana Paulo anasema nimesurubiwa pamoja na nani? Na Kristo, isipokuwa niko hai. Baadaye alipochukuliwa msalabani, mwili wake ukaenda msalabani, lakini wewe pamoja na Kristo mkaenda kule chini. Biblia inasema kwa maana Kristo aliteswa katika mwili wake mara moja, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Mwili wake ukauawa, lakini roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo roho yake aliwaendea waliokuwa chini. Yaani chini tukaenda pamoja naye. Alipokuwa anamnyang'anya shetani funguo, tulikuwa tunamnyang'anya pamoja naye. Yaani wakati Yesu anamwambia shetani weka funguo hapa, na sisi tulikuwa pamoja naye. Ina maana hatumnyang'anyi tena mara ya pili. Tumetiwa ujinga kana kwamba tunatakiwa kumnyang'anya. Tulishamnyang'anya pamoja na Yesu Kristo tulipokwenda kule chini. Na baadaye ya siku tatu alipotoka kaburini Yesu, tukafufuka pamoja naye. Ndiyo maana huwa anasema siku zote asikutishe mtu kufa kwa sababu ulishakufa tayari. Asikutishe mtu kukutesa, ulishateseka tayari. Wiki hii nikagundua hata mtu asikutishe umetekwa. Jumapili wiki hii kuna habari eti Gwajima katekwa, Gwajima katekwa. Mimi niliposikia nikawaambia mimi sio wa kutekwa, mimi ndio wa kuteka. Mimi sio wa kutekwa. Mimi ndio yule anayefanya nini? Anayeteka, kwa sababu imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na tukiteka nyara kila fikra, sisi tunaweza kuteka nyara mpaka fikra, tukateka nyara. Haleluya, haleluya! Wengine wanaweza kuteka watu, kuteka magari, kuteka ndege. Yaani sisi tuna nguvu mpaka fikra. Yaani akili ya mtu, mawazo ya mtu, elimu ya mtu tunaiteka nyara. Yaani sisi ni hatari. Acha wanaoteka nyara watu wanapeleka kwenye mashimo. Sisi tuko na nguvu mpaka mawazo ya mtu tunayateka nyara, elimu ya mtu tunaiteka nyara, fikra ya mtu tukaiteka nyara, alafu tunaikokota, tunailazimisha imtii Kristo. Mwambie mwenzako atekwi mtu hapa. Mimi ndio wa kuteka nyara fikra, na nateka nyara fikra ya dunia, nateka nyara fikra ya Tanzania, nateka nyara fikra imtii Yesu Kristo kwa jina la Yesu. Mnakumbuka siku tulipokuwa tunazindua helikopta kule Kawe, tulikuwa tumekaribisha maaskofu wengi sana. Askofu mmoja namkumbuka mpaka jina lake, anaitwa Ngonyani. Akasema hivi, bwana, leo ni mara ya kwanza East Africa, yani kanisa kununua helikopta na inazinduliwa. Na akasema jamani, tumwangalie huyu Gwajima tunakoelekea, kuna siku moja tutazindua train. Mnakumbuka alisema hivyo? Mimi nilikuwa sina wazo. Aliposema moyoni nikasema, nianze kusema train. Wakati ule nawaza train itapita wapi, treni ni dola ngapi? Nikaanza kusema tununue mji wa Mwanakondoo, tununue shamba mahala ambapo reli inapita, ili siku zijazo tunataka tujenge jengo la watu kama 250,000 kukaa kwa pamoja. Yaani dunia yote na watu wote, mataifa yote wawe wanakaa pale, alafu Mungu anatembea anasema katikati yao. Lakini watapelekwa na nini? Nikasema basi shamba linunuliwe karibu na reli. Likanunuliwa karibu na reli. Shamba letu inapita Kwenye leli mle eka 500 mle kwenye leli. Baadaye nikaanza kusema tununue treni. Nikaanza kusema mwenyewe tanunua treni, tanunua treni, tanunua treni, tanunua treni. Unaposema mara ya kwanza kichwa kinakataa. Pastor amesema wale watu wenye hatima kubwa hawana vikwazo. Yaani hakuna kikwazo. Kama unataka hatima kubwa usiwe na kikwazo chochote. Nikaanza kusema, nikaanza kusema, nikaanza kusema. Nasema kila wakati. I speak 100 times a day. Pengine wewe hujui, nitakwambia kisa. Nimeguswa na mchungaji. Sasa nasema, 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 nasema. Siku moja mwalimu wangu mmoja aliyenifundisha chuo cha Biblia, mwalimu akaja hapa mwaka juzi akatutembelea tu. Alikuwa amenifundisha chuo cha Biblia, alikuwa ni lecturer. Baadaye akarudi kwao kule Norway, ni mtu tajiri. Alipofika nikamwambia mwalimu, twende nikupeleke najenga mji wa mwanakondoo. Of course nikamchukua na helicopter kutoka airport. Huyo ananiambia kwenye helicopter, but you are my student. Anasema mimi naishi Norway, sina hata helicopter. Wewe ulikuwa mwanafunzi wangu. Na mimi namwambia ndani ya moyo wangu, imeandikwa roho ya Bwana itakuja juu yako nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Leo ndio naelewa mtu mwingine wa namna gani. Mtu mwingine anayesema nilishakufa, nilishazikwa, nilishafufuka na Yesu Kristo na sina mpaka, siwezi kuzuiwa na jambo lolote. Nikamrusha kwenda mji wa mwanakondoo, akaona barabara, road formation. Tuna form barabara. Ni mji ambao utakuwa na mahoteli, utakuwa na university, utakuwa na petrol station, utakuwa na kila kitu. Tena nauona. Akasema, akasema, baadaye akaona. Nilipompeleka kule, bahati nzuri engineer Bihagaze alikuwa ametangulia kule. Helicopter ikalendi kwenye mji, akazunguka juu, akashangaa. Akaniambia kuna reli inapita pale. Nikamwambia ndio, nataka kununua train. Akaniambia train? Nikamwambia ndio. Akaniuliza train? Nikasema ndio. Akaniambia kwani train ni dola ngapi? Nikamwambia kichwa cha train kizuri kipya kama dola milioni 4 na mabehewa yake kama dola milioni 5 hivi. Inatosha. Namwambia mimi. Akainama akasema wewe ulikuwa mwanafunzi wangu, lakini umefanya mambo makubwa kuliko mimi. Akaniambia sasa unataka nikupe wewe hizi hela au unatakaje? Nikamwambia hela gani? Akasema na mimi ninunue hii, na mimi ninunue kichwa cha treni, na kinunua mimi mwenyewe na kilipia mwenyewe. Injinia Bihagaza alikuwepo, akapiga magoti akaanza kusujudia. Akamwambia usisujudie, kuna mambo mengi yanakuja. Nataka kukwambia hivi, anza kusema. Utakaposema wakizomea wewe sema, wakikudharau wewe sema, wakikuzomea wewe sema, zungumza. Unajua wanadamu ni kwamba wacha nimnyemelee kimya kimya, alafu nimbamize ngumi ya usoni kwa kumshtukiza. Mungu hayuko hivyo. Mungu huwa anasema nakupiga. Unajua nakupiga. Unajua nakupiga, nakupiga sasa, nakupiga. Mungu ni mwongeaji, anasema sema. Nikamwambia Bwana, ukitaka kununua hilo train, hela usilete hapa, longolongo kubwa. Kamwambia mimi nakwenda tu kule Japani, nakupa account ya lile train lenyewe, lipa kule. Alafu hapa tufanye utaratibu train lije hapa. Mtu mwingine kaniuliza mtaliendeshea wapi? Wakati mimi nawaza, hebu waza, mimi niliwaza train ya umeme na standard gauge haijaanza kujengwa. Juzi juzi Mheshimiwa Rais naye Roho Mtakatifu kapitia kwake, naye kaanza kujenga reli ya umeme. Cheki mambo hayo. Hebu mpigie makofi Rais Magufuli. Mimi nilianza kununua kabla rais hajaanza kuwaza geji hiyo. Rais naye Roho wa Bwana kaingia kwa rais, naye akaanza kujenga, ameanza kujenga reli standard gauge ambayo inapita reli ya umeme pale. Halafu mtu mwingine kaniambia mtaendeshea wapi? Very simple. Treni yetu ikija tunawapa serikali, muwe mnatumia na nyie bure, na sisi siku ya ibada na sisi tunatumia. Very simple. Rahisi tu. Likija si la umeme, Tunawapa nyie, tumieni, nendeni Mwanza, nendeni wapi, lakini siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili na sisi tupandie pale posta, alafu tunaimba ndani, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu. Hapo tutakuwa tumejenga nchi, tumeinunulia nchi. Watu wengine wametumia na sisi tumetumia, na mabehewa yanaelekea mji wa wapi? Mji wa mwana kondoo. Sikia maneno hayo sasa. Leo tunaingia ndege zetu zinamaliziwa zianze kuruka sasa. Utaona tu shirika la Mahanaim Airline unaona linapita juu pale. This is our success as a church. But it is not all when an individual like you is not successful. Mtu kama wewe anza kusema. Kwanza ujue yani kule kuokoka maana yake nimekufa, nimezikwa, nikasulubishwa na Yesu Kristo, nimefufuka, hapa ni mtu aliyefufuka hapa. Hiyo inakufanya usisemeje siogopi kufa kwa sababu nilishakufa, siwezi kufa mara mbili. Ukisema, ukasema, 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 baadaye utafanya nini? Utaona. Anza kusema nina biashara, anza kusema nina mtaji, anza kusema nina mchumba, anza kusema nimesafiri kwenda Uingereza, baadaye utaona. Isipotokea sema tena, isipotokea sema tena, isipotokea sema tena, baadaye utaona. Nafikiri sasa mnanielewa kwa nini mimi nina ujasiri iliyo ng'ambo ya binadamu. Si nishafariki? Nilikata roho, nilifariki miaka 2000 iliyopita. Unaona natembea hapa, yani si mimi. Mtu yote akija vibaya namfyatua. Umeona sasa eh? Umeona? Mchungaji amesema huyu mtu sasa ambaye alishafufuka na Yesu, ukimgusa umegusa high tension. Yaani umegusa ule umeme wa kwenda Zanzibar ule high voltage. Nilishasema mara nyingi kwamba Tanzania lazima igeuke iwe ufalme wa nani? Mwingine anasema Gwajima ndio unajidai kwamba wewe ndio mchungaji wa taifa. Sema na wewe. Kwani wewe nani hakuzuia kusema? Eti Gwajima anajidai ndio kohani wa Tanzania. Mchungaji mbona amemaliza? Ukimwona mbwa anabweka hajifanyi. Pastor, I say ukiniona nasema nitaigeuza Tanzania iwe ufalme wa mwana kondoo, sijifanyi, nasema ndivyo itakavyokuwa. Miaka michache ijayo utasikia majeshi majeshi kila mahali, utasikia wamepigwa wamepigwa kila mahali, utasikia saa ya ufufuo na uzima kila mahali. Hebu sema njoo. Wewe uliona kanisa gani lingine linaloita njoo? Mchungaji amesema kanisa sio dini. Kanisa ni udhihirisho wa Mungu katika ulimwengu wa wanadamu. We are the manifestations of what God can do in human form. Understanding makes outstanding. You see, understanding, your knowledge is your power. I say again, your knowledge is your power. And knowledge cannot come without information. Information is also power. You might be informed by a book or by a preacher. As the pastor was preaching, he was informing us. So his information is giving us knowledge, and knowledge is giving us power. How much is your knowledge? That much is your power. You will not operate beyond your knowledge. How powerful one is Your power depends on the amount of knowledge you have. Kwa maana uweza wake, kwa maana Mungu ametukirimia uweza wake kupitia maarifa. We have the power through our knowledge in him. Ukijua hiyo, nimeshakufa, nimeshafufuka, niko hai, sitishwi. Sio lazima uombe kwanza kwamba nipige majeshi. Jua asili yako hata kabla hujaomba. Ukija kuomba ni maongezeko tu. Hebu jaribu kuwaza kama tukijua haki zetu na tunavyofyeka. Yaani na haki zetu tumezijua na tulivyo wafekaji. Wewe mwenyewe umeona neno moja tu kutoka madhabahu hii linatembea nchi nzima kama roketi. Sema mimi, yani wewe ni Mungu katika nchi, na asili ya baba yangu ninayo. Aliyeniona mimi amemwona Mungu. Maana yake ukimgusa mtu ameguswa na Mungu. Ukimshika mtu ameshikwa na nani? Na Mungu. Ukizungumza na mtu amezungumza na Mungu. Ukihukumu wewe amehukumu Mungu. Ukisema amesema Mungu. Tena sema kiurahisi tu. Unamwambia mtu kwa mtindo huu uliofanya ufiki mbali. Wala usiruke eti ufiki mbali. Mwambie kwa namna ulivyomwonea huyu hufiki mbali. Unaenda na kulala. Halafu anasema kwani wewe nani? Wewe usibishane naye, umeshamaliza. Mungu akiongea ameshamaliza. Mwache arukaruka, wewe umeshamaliza. Ninawaambia waliokutesa ni zamu yao kuteseka. Nimesema nimeshamaliza.